Wewe hutupa vipi chupa ya dawa shambani kwako baada ya kupulizia dawa?
Kwa sababu ya changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, wadudu na magonjwa yameongezeka sana. Itatubidi tunyunyizie dawa. Lazima tuwe makini kabla na wakati wa na baada ya kunyunyizia. Kutupa mikebe na chupa za madawa ni muhimu sana shambani. Kutufunza mengi zaidi kuhusu hili, tumemwalika Benson Gige kutoka AAK Grow. Bwana Anthony, najua bila shaka katika shamba lako unatumia madawa.
Kweli. Madawa ya kupulizia kuua magugu na madawa ambayo ukipuliza yanaua wale wadudu ambao wanakuja kuharibu mimea.
Ehe. Ile pakiti ama ule mkebe ama ile chupa unaipeleka wapi wakati unapomaliza kutumia?
Ukimaliza kutumia huwa nachimba shimo, nafunikia huko ndani kwa shimo.
Ah, kwa hivyo hapa katika shamba lako kuna makaburi.
Ukienda huko kwa laini ya fence utakuta mashimo
Makaburi ambapo umeweka mashimo ya chupa.
ya chupa, pakiti ziko pale.
Aha.
Kuchimba na kuzika mikebe ilikuwa inashauriwa kitambo, lakini watafiti wakagundua ya kwamba maji huwa yanakolea na yanaingia kwenye mchanga. Chembe chembe za dawa zinaingia kwenye mchanga na zinaathiri mazingira yetu. Kwa hivyo sio sawa kuchimbia kwenye shamba. Pia kuna wale ambao wanachoma. Ule moto ambao unawasha pale shambani hauwezi kutosha kuchoma zile chembe chembe za dawa zikaweza kuvunjika vunjika na zikaacha kuwa na madhara. Kwa hivyo inakuwa sio halali ama sio vizuri kuchoma pale shambani. Na kwa wale ambao wanatupa kwenye choo, kwenye choo kuna viumbe vidogo vidogo ambavyo huwa vinasaidia choo isijae haraka na pia isiwe na harufu kali. Na unapotupa kemikali pale, hizo kemikali zinaenda zinadhuru ile hali ya anga ambayo iko pale kwenye choo. Katika shirika letu la AAK Grow tunawapatia collection centers ambazo wanaweza leta hiyo mikebe ili iende ikatupwe ama ikaharibiwe na wataalamu.
Jambo la kwanza la mkulima kufanya wakati anapotumia madawa ni gani?
Jambo la kwanza na ambalo ni la muhimu zaidi ni kusoma kibandiko ambacho kiko kwenye dawa, kwa sababu kinampatia maelezo ya vile atatumia hiyo dawa kwa njia ambayo itakuwa kwa manufaa kwake na ambayo haitadhuru mazingira na ama hata afya yake na ya jamii yake.
Bwana Anthony, wewe unasoma maagizo?
Huwa nasoma maagizo.
Hizi chupa na hii mikebe, wewe kama mtaalamu unasaidia wakulima wetu kivipi?
Huwa tunajaribu kuelezea wakulima na kuwapatia maelezo hakika ya vile wanaweza tupa hii mikebe. Na mikakati hii inaitwa ni ya triple rinsing kwa njia ya kimombo. Na kwa kifupi ni unaweka maji kidogo kwenye chupa ambayo umemalizia kupima dawa. Unaweka, unasuza mara ya kwanza, unaweka maji mara ya pili na unasuza mara ya tatu.
Triple rinsing.
Rinsing.
Manufaa muhimu ya kufanya hivyo ni gani?
Umuhimu wa kusuza mara ya tatu ni ya kwamba kitu cha kwanza mkulima anaokoa, anatumia mpaka tone la mwisho la dawa ambayo amenunua. Alafu maana nyingine ni ya kwamba ule mkebe ukiacha na chembe chembe ndio ukienda kutupwa utakuwa unaweza kudhuru mazingira yetu. Alafu pia ni muhimu asuze wakati anachanganya dawa kwa sababu baadaye hatapata mahali pa kutupa yale mabaki. Kwa hivyo anaposuza wakati anachanganya kabla apige, anapata mahali ambapo anaweza eka ile dawa bila kudhuru mazingira yake.
Kusunza mara tatu kunahakikisha unatumia bidhaa yote. Mwaga ulichosuza katika kipulizi chako cha kupulizia dawa.
Piga dawa yako, ukishamaliza urudi sasa upate ule mkebe. Ule mkebe kitu cha kwanza ni utoe kibandiko ili mtu mwingine asije akachukua ule mkebe aende akautumie kutengeneza dawa bandia. Ya pili ni kutoboa ule mkebe. Mkebe ambao uko na mashimo hauna manufaa kwa watu wengi, hautakuta mtu ambaye anataka kutumia ule mkebe. Alafu ya tatu ni unaufinyafinya mkebe ule uwe mdogo. Unaweza hifadhi kwa store mahali ambapo ni mbali na watoto na familia yako, na ikifika mwisho wa msimu ama mwisho wa mwezi uone mikebe imekuwa mingi, unaipeleka kwenye collection center iliyo karibu na yeye.
Niko na mikebe nimeibonda boda na niko na chupa. Vyote naviweka pamoja ama naweka kando kando?
Kuna vyombo vya glasi, vya chuma, vya plastiki na hata vya karatasi. Ya plastiki na ya karatasi ndio unafaa ufinyafinye, lakini ile ya glasi inafaa uisuze na uiweke vile ilivyo, na anapopeleka kwenye collection center wataenda kuchagua huko mbele.
Kupata kituo cha kukusanyia na kuondosha, wasiliana na iShamba. Umejifundisha yote mapya?
Nimejifundisha, nimesoma sana. Ya, tuseme kwa mfano mambo ya collection center sikuwa najua mahali iko.